Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. Nina kila sababu za kumshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya muda huu mzuri. Nikukaribishe mtumishi wa Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nalitukuza jina lako na kulinua. Asante kwa ajili ya muda mzuri. Tunakualika mahali hapa uwe pamoja nasi katika kila kitu kitakachoendelea mahali hapa kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Leo ni siku ya Jumapili ambayo tunamalizia mkutano wetu hapa uwanja wa ndege. Nikukaribishe tu mtumishi wa Mungu kwa wewe ambaye unasababisha injili ya Bwana iendelee mbele. Lakini kuanzia siku ya kesho Jumatatu na Jumanne tutakuwa na maandalizi kwa ajili ya maeneo ya kijiji cha pili ambapo panaitwa ni Kisaki. Kwa hiyo tutakuwa pale na Jumatano tutaanza huduma hapo. Nikuombe tu mtumishi wa Mungu, wewe ambaye unatusapoti, uhubiri pamoja na sisi kwa sababu bado tuna uhitaji mkubwa wa mahitaji yetu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikukumbushe tu kwamba unaweza ukajaribu kuangalia, tunahitaji upatikanaji wa vyombo, lakini tunahitaji upatikanaji wa generator na pamoja na mafuta yake. Kuna vitu vingi wanahitaji watumishi wa Mungu kuishi na kula. Tunaomba utusapoti katika hilo. Lakini leo unajua kabisa kila mahali tunapotembea injili ni habari njema. Injili ni habari njema, haiishii kuhubiri peke yake. Kila unapokwenda kuna mambo ambayo utakutana nayo. Nijaribu kuelezea kwa ufupi katika hili. Nilipofika siku ile nilitoa tangazo nikasema ni sikuja na zawadi, nilitaka watumishi wa Mungu tuwape zawadi watoto. Ni kweli kabisa hiyo pesa imepatikana kidogo, lakini kuna tatizo lingine ambalo nimekuja kugundua kwamba maeneo haya kwenye hivi vijiji, jamani, mvua haikunyesha, watu hawakuvuna. Niseme tu kwamba watu wako kwenye hali sio nzuri na sio rafiki kabisa. Mimi yani mpaka yani kwa kiukweli kwamba nimesikia maumivu sana kwenye moyo wangu na nimesikia uchungu. Sisi wengine tunaweza kula tukala, tukashiba na tukala chochote tunachotaka. Lakini watu wa huku hata kupata debe la mahindi sasa hivi hapa unaambiwa ni shilingi 16,000. Sasa hebu niambie, watu hawajalima 16,000, tena atoke hapa akafate huko labda Ifakara huko Ifakara ndo akapate debe 16,000, debe moja la mahindi. Sasa hebu angalia mtumishi wa Mungu. Na unajua kabisa familia za huku ni watu wengi, hivyo unakuta familia moja na watoto 10. Lakini kitu ambacho kimenisikitisha sana, kuna wamama ambao waume zao hawana, ni wajane, nyumba zao ni hao wamama watu wazima zinawategemea. Kiukweli nimejisikia sio sawa, lakini nikafikiria natoa zawadi kwa mtoto ambaye atatoka hapa amepata zawadi labda daftari, peni au nguo au pipi, alafu anarudi nyumbani analala na njaa. Kwa kifupi tu kwamba hiyo pesa nimejaribu kubalance, nimejaribu kutegemeza kaya chache, sio zote. Kwa pesa hiyo hiyo tumenunua kama mifuko ya unga 10 ambayo itasapoti angalau watu hata wa kila wiki moja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kwa wewe ambao utajisikia kufanya watu waendelee kuishi huku, unaweza ukaguswa na hii. Jamani, sio tu kwa wale tunaoamini, lakini sisi wote wa Tanzania wote na popote ulipo mtumishi wa Mungu. Lakini kuna kitu kimoja, njoo binti ujaribu kuelezea. Kuna binti huyu binti kiukweli nilikutana naye jana. Akanieleza. Kwanza yeye alikuwa ananipa ushuhuda. Mwaka jana aliniletea huyu mtoto mwaka jana. Nilimuombea na kumbuka. Aliniambia tu kwamba mtumishi, unakumbuka mwaka jana nilikuja na mtoto nikakwambia ana shida ya moyo na nina uthibitisho, walikuwa wametoka hospitali, amepima mtoto ameonekana na shida ya moyo, moyo wake ulikuwa wazi. Moyo ulikuwa wazi. Nakumbuka nilimuombea. Kiukweli akawa ananishuhudia kwamba yule mtoto mama amepona. Hasa katika kumuuliza uliza ndipo akanieleza kumbe huyu mtoto ana tatizo lingine ambalo mimi sikujua toka mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto huyu ana tatizo lingine ambalo linahitaji watumishi wa Mungu tumshike mkono. Huyu binti ni binti mdogo kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema jina lako.
Naitwa Monica Mashauri.
Nakaa uwanja wa ndege.
Amina. Haya, huyu mtoto ana tatizo gani?
Mtoto ana tatizo, yani tatizo lake yani nani, tundu la kutolea haja kubwa hana, anajisaidia kwenye tundu la kike ndio inakotoka haja.
Sasa ulishaanza kumpa chakula?
Anakula chakula anatumia.
Chakula gani, kigumu au?
Ugali chote chakula anatumia.
Nafikiri mtumishi wa Mungu umesikia. Huyu mtoto ana shida, hana tundu la kutolea haja kubwa. Hana tundu la kutolea haja kubwa, kumeziba. Na alienda hospitali kwa maelezo yake, akaambiwa kwamba inawezekana mtoto kufanyiwa operation kwa ajili ya, yani operation kwa kifupi. Niombe sasa mtumishi wa Mungu kwamba binti huyu Monica tuweze kumsapoti. Na tena jana aliponielezea nilijaribu kumpigia mtumishi wa Mungu mmoja kule Dodoma, nikamuuliza eti hili tatizo vipi? Akanielezea kwa upana sana, akaniambia inawezekana, lakini ni hospitali kubwa, inahitajika kupelekwa hospitali kubwa yenye maspecialist wa operation ndo anaweza akasaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa mbele yako mtumishi wa Mungu na kuomba tumsaidie huyu binti, kwa sababu hili ni tatizo, kwa kweli ni tatizo la ajabu. Huyu binti, huyu mtoto ni wa kike, haja kubwa inatokea huku anakokojolea na haja kubwa inatokea kule kule. Kwa ni kule anakokojolea.
Amina. Amina.
Umenielewa mtumishi wa Mungu? Kwa hiyo nikuombe, hebu msimamishe. Mtoto anaitwa nani?
Zilipo.
Zilipa. Unamwona Zilipa? Huyu Zilipa anahitaji kufanyiwa operation. Hili ni tatizo la alizaliwa nalo, hana haja kubwa. Tunahitaji kumpeleka hospitali. Nikuombe sasa, popote ulipo mtumishi wa Mungu, uisikie hii sauti na ukumbuke kutoa sadaka kwa ajili ya kumsaidia huyu binti. Hebu unapotoa sadaka mwambie Mungu, nakushukuru mimi ambaye umenisaidia, watoto wangu wote nimewazaa salama, lakini ninaamini kwamba hautaruhusu. Toa sadaka ni kama dhabihu kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya kumsaidia huyu binti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Lakini naomba sasa nitaje namba zangu ambaye mtu atakuwa tayari kwa ajili ya kumsaidia huyu binti. Na mimi ninaahidi nitalisimamia hili endapo mtaniwezesha watumishi wa Mungu. Tutamchukua na tutampeleka Dodoma kwenye hospitali kubwa na tutaweza kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na niseme tu kwamba watumishi wa Mungu, ya mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kutusapoti kwenye huduma ya huko Kisaki, lakini yule ambaye atakuwa tayari kusaidia kwa ajili ya watu wasilale na njaa, kwa yule ambaye atakuwa tayari kumsaidia binti Zilipa, Bwana Yesu asifiwe, kwa ajili ya kufanyia operation, yani matibabu. Namba yangu ni kujumuisha 255 76 30 99 367. Nirudie tena, ni kujumuisha 255 76 30 99 367. Hii ni namba ya M-Pesa Tanzania. Na hii namba inaweza kupokea kutoka nchi yoyote duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna namba zitakazokuwa zinapita hapo kwa mtu ambaye aliyeko nchi jirani Kenya. Nina namba ya Kenya, unaweza ukaitumia namba ya Kenya. Ukiangalia hapo kwenye hii video itakuwa inapita hapo chini. Nikuombe tu mtumishi wa Mungu, tuungane pamoja kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Mungu awabariki sana. Nataka nikuombee kwako wewe mtumishi wa Mungu utakayeguswa. Mungu asikuache utakapomuita kwa njia ya sadaka yako. Baba, ninatangaza baraka zako kwa ajili ya watumishi wako popote alipo. Mbariki, muongeze mara elfu zaidi kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza na kuamini. Amen. Asante, Mungu akubariki sana. Amen.